Habari yako mwananchi, limetamatika mbungi dhidi ya APR hapa New Amaan Complex. Matokeo ni APR magoli 3, Young Africans goli 1. Tunapata kusikia maneno kutoka kwa meneja habari na mawasiliano Ally Kamwe. Kunani Young Africans nje ya michuano ya Kombe la Mapinduzi hapa visiwani Zanzibar. Salamu alaikum na pole.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, na asante ndugu yangu.
Unaweza ukawajuza wananchi kipi kimejiri hapa licha ya matokeo kutokuwa mazuri, lakini una ujumbe gani kwa wananchi?
Neno la kwanza ni alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu sio tu kwa anavyotupaga mazuri, hata anapopitia mabaya mnasema alhamdulillah. Safari yetu ya kushiriki michuano ya Mapinduzi kwa mwaka 2024 imefikia au imetamatika kwenye hatua ya robo fainali. Hapo tumeweza kupoteza mchezo dhidi ya APR ya Rwanda kwa goli 3-1. Tupongeze APR, walikuwa na mchezo mzuri, tulicheza vizuri sana first half. Second half wakarudi wakiwa na nguvu zaidi, wakaweza kufunga magoli yao mawili na wakaweza kuondoka na ushindi. Kwa hiyo tunasema alhamdulillah, na insha Allah imetuumiza, lakini tunajipanga kwa mwakani turudi tukiwa bora, tukiwa na nguvu, tukiwa na ari kubwa kuhakikisha tunakuja kutoa ubingwa huu. Ni muda mrefu sana Young Africans hatujabeba taji la Mapinduzi. Kwa hiyo kiu ya mashabiki wa Yanga, kiu ya Wazanzibari ni kuona Young Africans ikibeba hili taji. Insha Allah mwakani tutarudi tukiwa na nguvu, tukiwa imara zaidi, na tutaboresha pale ambako tumekosea mwaka huu, tuweze kufika hatua ya fainali, tuweze kuchukua ubingwa.
Tunao pia fursa ya kuwashukuru wananchi kwa kuja tangu katika mchezo wetu wa kwanza mpaka hapa.
Yes, ni jambo la msingi, ni jambo la kiungwana kwa sababu mashabiki wa Young Africans kutoka mchezo wa kwanza kabisa wa makundi wamejitokeza kwa wingi dhidi ya Jamhuri. Mchezo wa pili, mchezo wa tatu, mchezo wa robo fainali umekuja kwa wingi. Kwa hiyo tunasema asante, alhamdulillah umetujalia, wamekuja kuwapa support wachezaji wao, nguvu imekuwa kubwa. Kwa hiyo tuwaambie kwamba imetuumiza kila mmoja. Tungetamani kwenda mpaka hatua fainali. Imetuumiza, coach imemuumiza, wachezaji imewaumiza, lakini sisi ni Young Africans, kuna mashindano makubwa yanakuja mbele, kuna mechi nyingine kubwa zinakuja mbele. Tumemaliza jambo hili, tujipange na tujiandae inshallah kwa mechi zinazokuja tukiwa pamoja na wenye nguvu zaidi. Ligi itakwenda kurudi mwezi wa pili. Tutakuwa na mechi ya Champions League hapo dhidi ya Belouizdad. Kwa hiyo tuendelee kuungana, tuendelee kuwa na nguvu moja, na inshallah ari yetu moja wetu tutogee mafanikio mwisho wa siku.
Kila la heri.
Asante sana.
Mimi ni Alwatan Abdulaziz, mwenzangu ni William Hezron. Kwa heri.